Sasa hivi viwanda vingi vya sukari vimerejea katika kutengeneza sukari. Nadhani changamoto ya sukari iliyotokea hapo nyuma ni kwamba unadhani mwanzoni mwa mwaka huu pamekuwa na mvua nyingi sana, na utaona mvua zilianza toka Januari, na sisi msimu wetu kikawaida unaisha mwezi wa 3, ndo tunafunga viwanda kwa ajili ya marekebisho, alafu tunapata vibali kutoka serikalini tunaingiza sukari. Sasa mwaka huu kumekuwa na changamoto kidogo, mvua zimeanza toka Januari, kwa hiyo tukashindwa kuzalisha pale, ndo sukari kuanza kupungua, na hata tulipopata vibali vya kuingiza baada ya corona pia kuingia, sukari inatoka nje ya nchi, pia imechelewa kidogo kuingia kutokana na changamoto za corona. Lakini sasa hivi viwanda vimerejea na sukari inapatikanika kwa wingi. Sisi kama Kilombero Sugar tumefungua kiwanda toka mwishoni mwa mwezi wa 5 na sukari zetu za ndani zipo nyingi tu kama nilivyoeleza. Tuna pakti tofauti tofauti ya kilo 1, kilo 5 hii tuliozindua leo Dodoma, kuna gramu 350, kuna gramu 160, kwa sukari ipo ya kutosha.
Swala la bei.
Bei elekezi, unaona serikali walitoa bei elekezi. Kama kwa Dar es Salaam kilo ni 2600 na ndo bei elekezi ipo. Hiyo nadhani iko clear kwa sababu kila mkoa una bei elekezi ya sukari.
Tufani wafanya biashara wanasema huko tunapochukua tunauza bei kubwa, labda kwa nyinyi kwenu ikoje?
Nadhani ni kufuata tu bei elekezi kwa sababu sisi mchanganuo tulishatoa ya bei iko vipi, ya kutoka kwetu tunauzia distributors kiasi gani, distributors wanauza kwa stockists kiasi gani mpaka inapomfikia mlaji wa mwisho kwa bei elekezi. Kwa nadhani bei ziko wazi.
Walaji wategemee nini sasa kutoka kwenu kwa wakati huu?
Sasa hivi nadhani wategemee kwamba sukari itakuwa ya kutosha. Tumeweka sasa hivi kuna pakti nyingi nyingi, kwa hiyo inategemeana na uwezo wa mtu na mahitaji yake. Kwa hiyo sukari ipo, hasa sukari ya Bwana Sukari.
Leo umefanya kwa mkoa wa Dodoma kwa ujazo wa kilogramu 5. Je, mna mpango wote wa kuendelea kufanya hivyo kwa mikoa mingine au tayari mmeshafanya?
So kilo 5 tulizindua Disemba Dar es Salaam. Na sasa hivi tunachofanya ni kwamba tunaendelea kuifungua kadri tunavyozidi kutengeneza, tunazidi kufungua kwa mikoa mingine. Tumeona ni muhimu kuja Dodoma kwa sababu ni mji mkuu, na tutaendelea kwenye miji mingine kuendelea kuzindua kilo 5.
Kwa majina naitwa Wenceslaus Arbugas Tarimo na kwa jina la kampuni ni Lombuli Store. Hali ya sukari hapa Dodoma kwa sasa hivi ni nzuri, inaenda vizuri, na hasa sukari ya Kilombero inatoka sana baada ya kuweka saizi mbalimbali. Hii gramu 160, hii robo plus, na leo tumeona wamezindua ya kilo 5. Tunafikiri itakaa vizuri zaidi kwa wale wateja ambao wana uwezo wa kununua kilo 5 na kilo 1, watakuwa wanaipata kwa urahisi zaidi, na inakuwa kwa ubora na kwa usafi zaidi kuliko ile ya kilo 50 ambayo mtu anapima hujui chombo chochote ametumia nini au nini, na mizani wanazotumia huwezi kujua ni za aina gani, zina uzito sawa au sio sawa. Lakini kwa hii waliozindua leo, nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi.
Ni kweli ilikuja ikaadimika kutokana sijui na hali ya ilivyokuwa. Tulipata shida kidogo, bei ikawa imepanda sana, lakini tunashukuru kwa sasa imeshuka, ipo kwa bei ya chini sasa hivi afadhali. Na pia tunashukuru kiwanda cha Kilombero kwa kutuletea sukari ya aina tofauti tofauti. Kuna sasa hivi tumeona mpya ya kilo 5, kuna ya kilo 1, kuna ya gramu 160 na pia kuna ya gramu 350. Tunashukuru sana kwa hilo.
Wewe kama mfanyabiashara, package hizi zitakufeva vipi?
Yani kwenye package hizi ni nzuri sana, zimetengenezwa kwa hali nzuri na pia kwa hali ya usafi mno. Kwa hiyo na wateja wetu wadogo wadogo pia nahisi watakuwa wanaifurahia.
Nini ushauri wako kwa wafanyabiashara wenzio ambao wamekuwa wakichezea chezea bei za sukari? Serikali inasema hivi, wao wanafanya hivi.
Au wanatakiwa wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu kama serikali imepanga bei hii inatakiwa iwe kwenye bei elekezi ambayo imepangwa.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana.
Patikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Youth Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.